Ndio Wakristo wengi wanasumbuka humu, maana ni watu wanaishi kwa hila.
That's why many Christians are suffering because of guilt life.
Mtu anaishi na mumewe kwa hila, anaishi na mkewe kwa hila.
One will live with her husband in a guilt way, living with his wife in a guilt way.
Ndio nikawashuhudia wiki zilizopita.
That's why I testified to you last month.
Mimi nilikuwa nikaa kwa hila hapa kwa nyumba yangu,
I used to live guilty in my house.
nimejaa uchungu kila saa.
I'm full of sourness every time.
Mchungaji huko Kitale huko sijui 2000 na ngapi akasema kuna pepo zingine
The shepherd of the Lord in Kitale, he says some demons
mnazipeleka kanisani kwa wahubiri hazitolewi huko,
you take to the preachers are not casted out.
ni mkeo azitoe au mumeo azitoe, lakini umeishi kwa hila.
It's your wife or your husband to cast them out.
Ni
But you are living a gay life.
yale ambayo unaleta kwa mhubiri, kwamba mhubiri, mume wangu ananikwaza hivi, ananikwaza hivi, ananikosea hivi.
What you bring to the preacher, my husband is doing this and this and this and this unto me.
Umewahi kumketisha kumwambia?
Have you ever sat her down and told her?
Umewahi kumwambia ndugu, misemo hii mimi imenichosha
Have you ever told him, brother, this man of speak, I'm tired with.
na maisha haya tunayoishi sivyo.
And the life we live is not okay for me.
Wewe unaenda kulalama kwa pastor
You go and complain to the preacher.
na huyu pengine hata hana habari.
And maybe he's not aware.
Maana yake mnaishi maisha ya hila.
The meaning is you are living a gay life.
Haya, mkitoka hapa mkutanoni Kitale, kila mmoja akamwambie mkewe nitoe pepo au mume wangu nitoe pepo.
Okay, when you leave this crusade in Kitale, everybody to tell his wife, cast the demons out of me, or my husband, cast out the demons out of me.
Maana tulikuwa kwa mkutano wa semina ya badaraja ya wahubiri wa kike na wa kiume.
Because we were in a seminar for the preachers and the church assistant.
Mimi nikalichukua lile, nikajua kumbe mimi naishi kwa hila siku nyingi na nimejaa kunungunika wa nyumbani mwangu na maneno madogo madogo.
I took that word. And you saw I'm living a gay life so many days. And I'm full of murmuring against my wife and very.
Ndio maana asma haiponi, mema hatuyaoni, magonjwa kwa watoto, maana penye uchungu hakuna mema yatafanyika.
That's why asthma is not healed. Nothing good coming on our way. Sicknesses to our children. Because where bitterness is, nothing good will happen.
Mimi nilichukulia hilo neno, nilibeba kutoka Kitale,
I carried that word from Kitale.
sikuliacha huko, nikaja mpaka nyumbani.
I never left it there. I came with it to my home here.
Tena alisema mchungaji, lenga hata wakati mna amani kabisa, usiyazungumze hayo nitoe pepo wakati amani kabisa.
Again, he said, the servant of God, the intention, when you have peace, don't talk at a time you are violent.
Nami nikalenga, tumekula kabisa na tuna amani kabisa.
And I waited after we've eaten.
Nikamwambia hebu ngoja,
We had peace, and I told her, wait first.
keti hapa sasa, mimi nataka leo nitoe pepo na ninaamini business.
Sit here now. I want today you cut the demons out of me. And I was so serious.
Akasema kutolewa pepo maana yake ni mwenzako akwambie ni wapi unamtia uchungu, ni wapi unamkosea, ni yapi anaona huenendi vile vinavyomjenga.
She said, casting the devil, meaning your partner to tell you, where are you getting him or her to bitterness? Where are you wrong unto her? What does she feel doesn't edify her?
Oh, basi nikamwambia nitoe pepo.
Okay. Now I told her, cast the demons out of me.
Nakataa kuishi maisha ya hila sasa.
I'm rejecting to live a guilt life now. Okay.
Akasema hapana, mimi siwezi kukuwekea mkono wewe.
She said, no, I can't lay my hand on you.
Namwambia si mkono, niambie mimi kulingana na maisha tunayoishi hapa kwa nyumba, nakukwaza na lipi, nakukosea wapi?
I said, not your hand. Tell me, in the life we live in the house here, where am I offending you? Where am I making mistakes? Okay.
Kumbe ni hivyo.
Oh, so that is the case.
Haya, ngoja sasa.
Now wait.
Basi alizungumza mengi, zungumza mengi, zungumza mengi.
Now she talked a lot. She said a lot. She said a lot. Okay.
Hata mimi nikaona kumbe, na hajaniambia.
Till I saw. So that is. And she has never told me that.
Akazungumza mengi madogo madogo, unanikwaza hapa hivi, huu mji ni wa nani?
She said a lot, very petty things. You're offending me here, this matter here.
Nani mwingine atakuja tengeneza huu mji?
This home. Who make this home here?
Kama mimi nikikwambia hata jembe limetoka mpini, unasema nitafanya.
If I tell you, the handle is not there, you say, I'll do that.
Kuna wanaume humu mijini humu, hata jembe limekongoloka hivi, limetoka kule kuregesha, anasema hiyo si kazi yangu.
There are many in the homes, the hoe is not in a proper manner. At least adjusting, you say, that's not your work.
Basi kumbe yanamkwaza, yanamtia uchungu, hatuoni amani nyumbani, watoto ni wanyonge kila saa.
Yet this offending her, it gets her to bitterness. We don't see peace at home. The children are weak every time.
Kwa hiyo tunaishi maisha ya hila, kulaumiana na hakuna anayemwambia mwenzake.
That way, we are living a gay life, blaming each other.
Wewe unasema ufundi, namwambia yeye ni fundi,
You say you're a Mason, I say I'm a Mason, yes.
na mimi nakwambia hapa mbao inaanguka ile gonga, nasema nitagonga.
And I tell you the timber is breaking down here. You say, I will hate it.
Ukiamuka umeenda kanisani, ukirudi ni mchana, ukirudi huko tena, ukirudi ni jioni.
When you wake up, you go to church. When you come back, it's already late. You go back to church and come late.
Mpaka mimi nipande mwenyewe kwa stulu, mimi nigonge au nikungute ni mchwa, ukaja nikuta nimeanguka nimevunjika mkono, utasemaje?
So I get to a stool and hit the timber, or I shake down all the termites. Suppose I break my arm, what will happen?
Na hiyo ni kazi ya wanaume.
And that is the work of men.
Basi mambo hayo mimi huwa yananitia uchungu.
So such things are getting me to bitterness.
Huwa anasema ni mwanaume gani atakuja fanya hii kazi hapa?
Normally I question which man will come and do this work. Okay.
Kama kinywani mwangu tangu kuzaliwa ilikuwa sijamwambia mtu nisamehe.
In my mouth, from the time I was born, I never apologized to anyone.
Nimwambie nani nisamehe?
I tell who to forgive me.
Ikiwa hata baba mwenyewe nilikuwa siwezi sema nisamehe, maana naona yeye ndiye mkosa.
If my own father could not apologize unto him because I feel it's wrong.
Sasa mke nimwambie nisamehe?
Now, a woman, I tell her, forgive me.
Lakini siku hiyo aliposema yote,
But that day, when she said all,
nilimwambia nisamehe, na kutoka leo nitajitahidi kabisa.
I told her, forgive me. And from today, I'll be working hard. Okay.
Nikasikia zii kule moyoni.
I felt the calmness in my soul.
Na yeye naye akasema mimi nami nitoe pepo.
She also said, he cast the demons out of me.
Wa!
What?
Basi mimi nami nilikuwa na chungu nzima.
So I had a heap of stuff with me.
Basi namwambia mimi kwanza una Mungu wewe.
I tell her, in fact, you have God.
Mimi nilikuwa nikienda Kitale huko au nimetumwa huko,
I used to go to Kitale. When I'm sent to Kitale to preach, I think of not coming back home.
hata nawaza nisirudi nyumbani. Palipi?
Why?
Na ni maneno madogo madogo.
And these are very petty things.
Ndio maana waona nikija nikifika hapa Weybridge, asma inaanza tayari kwe.
That's why whenever I come, when I'm close to a home here, asthma starts springing out.
Huko nimekuwa mzima huko.
I've been well farther.
Lakini wiki mbili zimeisha, zile tumepewa na missionary au na mjumbe, nikija nikifika hapa Weybridge hapa tayari mtu anaingia nyumbani si ana furaha.
But after 2 weeks, when I'm close to a home here in Weybridge, when you come home, you must be happy.
Furaha inaishia hapa Weybridge.
The joy stops there at the Weybridge.
Maana nakumbushwa yale ambayo naona ni makwazo na sisemi.
Because I'm reminded all the offenses and I don't speak up.
Nikiingia nyumbani nikiweka bagi hivi, kwe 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 kwe.
When I come home, put down my bag, I start breathing in congestion. Okay?
Kwani huko unakotoka ulikuwa mgonjwa? Sema
Where you come from, were you ill? I say no.
nikiingia mle ndani ya nyumba tayari naona kama nyumba haina pumzi na madirisha yako, lakini kifua kinaanza tayari kwe.
When I get to the house, I feel no breath in the house. And the windows are there. But the chest starts in congestion breathing.
Hivyo basi nitalala tayari mgonjwa wa kifua,
I'll sleep ill that night.
na huko unakotoka umekuwa mgonjwa.
And where you come from, were you ill?
Naambia yameanza vile nimeingia kwa nyumba.
They just started once I got into the house.
Basi nikamwambia nami ni hili na hili na hili.
So I told her, for me, it's this and this and this matter.
Haya maneno ndio yanakuweka na uchungu.
Now, so you are bitter because of this stuff.
Naye tangu tuoane ilikuwa aseme neno nisamehe marufuku.
She too, from the time we married each other, to say, forgive me, totally no.
Maana kila mmoja anaona mwenzake ndiye mkosa.
Because everybody feels the other to be wrong.
Tunaishi maisha ya hila.
We are living a gay life.
Naye akasema haya mimi nami nasema nisamehe, nami kutoka leo nitajitahidi.
She also said, now, I'm also saying sorry. I too, from today, I'll be diligent.
Nyumba ilipona kutoka siku hiyo.
The house was healed from that day.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio msihubiriwe humu, mnayachukua mnayaweka humu.
That's why don't be preached to take the word and keep.
Chukueni mkayatie kwa matendo.
Take and put into action.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikayachukua nikayatia kwa matendo.
I took them and put into action.
Likaniokoa neno hilo.
It saved me.
Nikaona nyumba imenyamaza zii.
I saw the house very quiet.
Na watoto walikuwa hawachangamuki.
And the children were not cheerful.
Nikaona uzima umeingia huko.
I saw life coming in.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona amani imeingia huko.
I saw peace coming in.
Hata wewe ukalichukua leo hilo, usiseme ni la Kitale waliambiwa wao.
Should you take it? Don't say it was said in Kitale only.
Utaona amani imeingia kwa nyumba.
You will see peace coming in your home.
Lakini hila ndio anasema afunikaye kosa utafuta kupendwa.
But guileness. That's why it says, one covering a mistake is seeking favor.
Lakini akashifuye neno
But one who rebukes something
hutenga rafiki.
separated very friends.